Tuko Brampton. Shafika Brampton.
Nampigia nani hapokei?
Anti. Anti nani umpati?
Auntie Maria. Are you sure?
I like either. Yeah, good either way.
Eh?
Tumechelewa sana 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 sana. Twendeni.
Tumechelewa.
Eh, twendeni.
Kwani wapi? Ni nje yake.
Pale walipokaa wale.
Alafu tunakuja ndani.
Hujatuambia tuje na kanga.
Hi, hi. This side. Let's go outside. Yeah, put underneath the table. Put underneath the
We wait kanga.
Eh? Yeah, let's go the outside there. We'll carriage.
Outside here.
Yeah, in town. Tukate katikati. Hamjakuja na nguo zenu nyie nani?
Hatujaja,
Huyu mtu mwenyewe hajatuambia.
Kisu cha lete mkasi.
Kisu.
Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Tuko nchini Canada. Tumekuja leo kwa ajili ya siku ya Kiswahili nchini Toronto. Ndio tuko katika maandalizi, tunaelekea. Usisahau kusubscribe, tuko eneo linaitwa Brampton.
Yeah, Brampton.
Unaona hapo ni Brampton. Tumekuja kwa ajili ya sherehe za siku ya Kiswahili duniani. Kwa hivyo tuko hapa, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family uweze kujionea function tofauti tofauti, mambo tofauti tofauti yanayojiri. Karibuni sana wadau, msubscribe. Muona mambo
Umeona ile picha ile ya kule tungeenda kupiga.
Tuko Brampton hapa. Niko na Shosti, tuna enjoy. Ehe. Shika. Hello, karibuni, tuko Brampton.
Muingie YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kuona content zetu tofauti tofauti. Kama nilivyowaambia, tumekuja Canada kwa ajili ya kufanya makongamano tofauti tofauti. Mama Samia oye, mitano tena. Tumewasha kijani, tumezima zote, tumewasha kijani. Mama Samia oye, tuko tunakuwakilisha nchini Canada, Toronto. Tuko kwa ajili yako mama. Mambo ni mambo, mambo ni poa, mambo hoya hoya. Yeah.
Backside Daily Times Square.
I think, yeah, I want a letter. Yeah. Yes, that was me who dropped it off. Yeah.
Yeah, I got it.
Okay, then we are good.
Yeah, we're looking at it. Yes, I know.
We'll take off. Okay. Oh, of course. Yeah, you go. All right.
Yeah, I got your letter, girl.
Okay. All right.
Yeah.
That is
Hai za nini tunazungumza Kiswahili humu, hamna hayo.
Kumbe.
Eh, ndio.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sasa hapa tumezungumza.
Wazima.
Hai tena.
Mambo yanaendaje?
Mambo shwari.
Councillors, Mr. Dolly always, Councillor Rod Power, and the other councillors, thank you very much for always coming and supporting us. Thank you. If everyone can come and sit, I'm about to hand it over to Fadwa so that we can be able to begin the event for today. Thank you very much. Fadwa, if you can beat me in Swahili, maybe it will be good. Let me see, Fadwa.
Hongera!
Hongera!
Come on, you know what that means? Yes. What does it mean? Congratulations. Yes, so Hongera is congratulations to Brampton's Swahili heritage, declared in this region first in Canada. So Bramptonians, you should be proud. Yes. This is thank you to the ambassador, not the ambassador, the Brampton mayor, Patrick Brown, who made this possible with amazing individuals like Mariam and my brother sitting here as well. So we will start just quickly reading, not quickly, but reading the land acknowledgement. I know we are on a time crunch right here. My apologies. All right. Land acknowledgements are more than words. They are in an invitation, an invitation to reflect, to unlearn, and to take meaningful action. Colonialism has not ended. It continues in many forms today. Each one of us has a responsibility to work towards justice, repair, and reconciliation. The city of Brampton is situated on the traditional territories of the Mississaugas of the Credit, Haudenosaunee, and the Wendat Nations peoples who have cared for this land since time immemorial. We offer our deepest gratitude to the original caretakers of this land. Their knowledge, resistance, and enduring stewardship make it possible for us to live, work, and play here today and into the future. We recognize that Indigenous peoples are not only part of our history, but also powerful leaders in the present, shaping our collective future. We also honor the land itself, not merely as territory, but as a living being that sustains us, feeds us, calls on us to walk with care, respect, and responsibility. As an immigrant of African descent, I honor the memory of the African peoples who were stolen from their homelands through the transatlantic slave trade, those who resisted, those who survived, and those whose legacies continue to shape the communities we are part of today.
Ee Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike.
My apologies. It was supposed to be Canadian national anthem. My apologies for that.
O Canada, our home and native land, true patriot love in all thy sons command. With glowing hearts we see thee rise, the true North strong and free. From far and wide, O Canada, we stand on guard for thee. God keep our land glorious and free. O Canada, we stand on guard for thee. O Canada, we stand on guard for thee.
We'll now play the East African national anthem.
Ee Mungu, twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Ee Mungu, twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano iwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Okay. Thank you so much.
Yetu hakuna matata. Uganda yetu hakuna matata. Hey, Tanzania yetu hakuna matata. Kongo yetu hakuna matata. South Africa yetu hakuna matata. Afrika yetu hakuna matata. Kansela wetu hakuna matata. Abdikarimu wetu hakuna matata. Hey, Saint Lucia yetu hakuna matata. Patrick Brown wetu hakuna matata. Jambo, jambo bwana.
Hakuna matata. Brampton yetu hakuna matata. Ambassadors wetu hakuna matata. Masai wetu hakuna matata. Mama Samia wetu hakuna matata. Jamani, karibuni sana. Waswahili mpo? Waswahili mpo?
Tupo.
Basi karibuni sana, tunawashukuru sana.
Haya haya wadau, mambo ndio hayo. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, tuweze kukuletea mambo tofauti tofauti, mambo tofauti tofauti, mjionee.
Mheshimiwa wetu amestaki kwenye traffic, iko they are on the way. Let's go inside. Tunaendelea na party. Karibuni sana, karibuni sana. Kuna ma entertainment, music, food, right?
Leo tuko hapa Brampton kwa ajili ya kuzindua flag yetu ya Afrika Mashariki in Canada, Brampton.
Na tutaendelea, tutarudi tena hapa nje tupige picha na mabalozi wetu wako njiani, wako stuck.
Tuko Canada, mji wa Brampton, tunazindua flag yetu ya Afrika Mashariki kwa ajili ya kutambulisha Uafrika wetu nchini Canada.
Asanteni.
Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family uweze kujionea mambo tofauti tofauti. Mambo yako huku. Mama Samia oye, mitano tena. Mama tunakuwakilisha, tupo kwa ajili yako. Mama Samia oye! Afrika oye! Tanzania oye! Tuko Brampton kwa ajili ya kutambulisha bendera yetu ya Afrika Mashariki. Mambo yanaendelea, twendeni tukaone. Lakini usisahau kuingia YouTube, andika Travel with Amina and Family YouTube, share, like, subscribe, utaweza kujionea mambo tofauti tofauti. Haya haya wadau, mambo ndio hayo. Amina hana mchezo, Amina yuko gado, mambo ndio kama hayo. Wewe, karibuni sana, karibuni sana wote.
So let's keep going, please. We are kind on a time crunch. We want to ensure that we are sticking to the schedule as much as we can. Thank you.
Wakisema wakisema ni shauri yao.
Oye, CCM oye!
Oye!
Kama mimi.
Wakisema shauri
Jana kutau ya
Watanzania mpo?
Tupo!
Halo, njoo slow basi, njoo slow. Haya haya, piga.
Jambo.
Jambo bwana,
Habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa
Tanzania yetu hakuna matata.
Tanzania yetu
Hakuna matata. Oye, twende.
Kenya
Yetu hakuna
matata. Uganda yetu hakuna matata.
Njoo, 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 njoo.
Canada yetu haina matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni, asante. Sasa yetu hakuna matata. Kenya nchi nzuri,
Hakuna matata.
Balozi wetu,
Hakuna matata.
Mama Samia wetu,
Hakuna matata.
Jambo,
Jambo bwana,
habari gani?
Nzuri sana. Wageni wakaribishwa.
Yetu hakuna matata.
Haya haya wadau, unaona mambo hayo. Usisahau kuingia YouTube.
Hakuna matata.
Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family uweze kujionea mambo kama haya mazuri mazuri. Tunahamasisha, tunafurahisha, tunafanya vitu vya maana kabisa. Usisahau kusubscribe, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family uweze kujipatia mambo tofauti tofauti kama haya. Umeona mambo yalivyokuwa moto, mambo ni moto, mambo ni wa wa. Eh? Hakuna matata. Hakuna matata. Nzuri sana, wageni wakaribishwa Canada yetu, hakuna matata. Okay. So today is just
Malaika, nakupenda malaika, nami
Sumbua roho yako, yako, sio yangu. Twende kijana wenzio,
Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
we Twende, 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 siku yetu ya kusherehe leo, twende.
Ningekuoa malaika.
Nami sisi we na
Ningekuoa malaika. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Hichi kiti hiyo mkiweka pale. Kisa tupate kiatu.
Jamani, kuna koti hapa.
Kila kitu nataka kufanya mambo yako difficult.
Ogope.
Haya, nimepungua nini hapa?
Sijaisave. Nyimbo yenyewe sijui.
Watu wastopisha kwanza. Hizo video nyingine zitatokea mpaka hatujakaa vizuri gani?
We matter, and we are here. So let this event be a reminder that our roots are rich, our voices are vibrant, and our presence is powerful. Say powerful. Powerful. Yes, powerful. So let's honor this moment with joy and pride and deep gratitude for every soul who made this day possible, each one of you. And let the celebration continue. Asante sana and karibu wote. So give me a moment. I'm just going to find somebody's phone. Somebody lost their phone. I don't know who that is. Does this ring a bell? Okay.
Yeah, we can come down here. We serve for some of the
Am I allowed to sit there? One mic. You want to sit here? I'm very famous person.
Okay, and Miriam will do the official introduction.
Jamani, tumsimamieni mheshimiwa wetu, ametoka mbali na yuko hapa, si ndio jamani? Tunashukuru kweli. Huyu ni ambassador wetu wa Tanzania. So I'll speak English and Swahili. Ambassador wetu ambaye ana represent Republic of Tanzania, Honorable Joseph Sokoine. I would love to welcome you to say a few words and pole kwa safari. I'm really sorry for all the travel, but we are happy you arrived safe. Thank you.
Habari za jioni mabwana na mabibi. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kuwa mahala hapa siku hii ya leo. Pia nichukue fursa hii kuwataka radhi kwamba tumechelewa kidogo. Sikujua barabara zenu ziko hivi wakati natoka airport kuja hapa, lakini namshukuru Mungu nimewakuta na Shughuli yetu inaendelea. Napenda pia kumshukuru mstahiki meya wa Brampton, Patrick Brown, na wawakilishi wa mamlaka ya jiji la Brampton na viongozi wa jumuiya wa Tanzania na wengine wote kutoka Afrika Mashariki na Afrika mlioko hapa. Nina furaha ya kuja kushuhudia tukio hili la kuadhimisha siku ya Kiswahili. Ladies and gentlemen, as we gather to mark Swahili Heritage Month, let me start by thanking the Honorable Mayor Patrick Brown, as well as the councillors who have made this possible for us. This is a very important day for us, not only as Tanzanians, but a community of East Africans, Swahili speakers. As you know, in recognition of the unique role that Kiswahili has in the world, the General Conference of UNESCO in 2021, during its 41st session, proclaimed July 7th of each year to be the Kiswahili Language Day. This historic proclamation made Kiswahili to be among the first African languages to be recognized in such a manner by the United Nations. From its origin on the East African coast, Kiswahili has evolved into a language of peace and diplomacy, a facilitator of dialogue and mutual understanding across ethnic, national, and cultural boundaries. The government of Tanzania, under the leadership of our President, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, remains deeply committed to supporting and promoting Kiswahili.
Mariam nani?
Huyu Mariam.
Sijui.
He's going to give me a date. We can meet all together on Kipling or
How are you?
Wow. Yeah. No, what I did is I'm trying to connect a group of people who are in the health and fitness and wellness. So this, you actually now, I'm trying to bring you all together to see how you can kind of create collaborate, including even at some point you guys should be back in Africa, like, because the world is going to shift for you, like Zanzibar. You guys should have a set up a wellness center in different locations, including, for instance, in Zanzibar, because Zanzibar is going to be drawing a lot of
Mheshimiwa, uko wapi?
At least na vyakula vya Kiswahili.
Excuse me. Thank you. Yeah, I'll take you.
Nipita mie kwanza. Oh, something is falling down. Why do they do this? It's supposed to go the black. This is makande.
So we celebrate together. Ai, kata keki, kata. Kata keki, kata. Kata keki, kata. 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 Shukri, asante. Yes, thank you.
Nimefikia Toronto. Kwa nani? Kwa mdogo wangu. Kwa mdogo wangu. Mdogo. Njoo, si video. Tuko na mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Sokoine. Tulikutana Ottawa, sasa leo zamu ya wapi? Tuko wapi leo?
Brampton.
Brampton. Yeah, mheshimiwa wetu tunampenda, naye anatupenda, anatufuata tulipo, anakwenda popote. Huyu ndio mtu bwana, huyu ndio baba bwana.
Umeona, eh? Hatumtoi Toronto.
Hatumtoi Toronto, tunaye, tunadumu naye.
Okay.
Haya mdau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili upate ujionee mambo tofauti tofauti. Leo tuko hapa na mheshimiwa wetu balozi, tuko katika sherehe zetu hizo kama mnavyoona, mambo yetu ndio hilo. Tanzania tuna enjoy, tuna celebrate siku yetu ya Swahili, siku ya Kiswahili duniani tunasherehekea. Tuko mjini Toronto, not Toronto, tuko Brampton nchini Canada. Tumekutana Watanzania, wa Kenya, Wa Rwanda, wa Uganda, kila nchi. Tuko na mheshimiwa hapa. Umemuona? Samahani, naomba ujitambulishe.
Yes, today was a very special day, Swahili Heritage Month, and it was very flattering to see the whole community come show up. And we're looking forward, those who haven't participated today, to see you guys next year. Swahili Heritage Month is official open in Brampton City, and we'll do it the next year as well in July. So looking forward to seeing you all.
Thank you. Thank you.
Very welcome. All the best.
Thank you.
Yes. Yeah, first time.
Haya haya, wadau, tukutane na wamama wengine kutoka Tanzania. Huyu hapa tunamuita anti, naomba ujitambulishe.
Tunazo pale. Right.
Dr. Marilyn didn't even introduce him. It was a nice surprise.
He's gonna come because he's taking me to we going to the
Oh, at the other thing.
Asante sana.
That is so good.
Auntie Mariam.
At least see it, and then baadaye
Haya, naomba ujitambulishe.
So, Assalamu alaikum, mimi ni Mariam Kwanza kwa jina, mtoto Mtanzania asili, tunambeba mama yetu Mama Samia, Ambassador for African Union 6 Region, President Chapter for the World Women Leading Change, CEO and founder for the Swahili Heritage, and ambassador for ALO African Women Leadership Organization, and sales manager of Safari Zara Tanzania Adventure for taking people home, to bring the dollar home, to promote wanawake wetu wa Tanzania home. Okay.